Hello, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fety Media, natumai mzima afya kabisa. Ni matumaini yangu una tupata vivyo kabisa. Nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Fety Media, kusubscribe, kuturn on notification ili pale ambako tunakuwa tunaachilia video mpya huwa kwanza kabisa kuzipata. Na kama ilivyo ada ya kipindi chetu kuletea mambo mbalimbali ambayo wanakuta Tanzania wenzetu, hususan masuala ya maisha, mapenzi na mengine kadha kadha. Kama unavyoona mbele tuko na kaka yetu hapo ambaye atakwenda kujitambulisha ni nani na ajihusisha na nini na pia ni issue gani hasa iliyomfanya atafute Fety Media. Eh bana bro, vipi?
Fresh mzee, fresh.
Kwa haraka haraka kujitambulisha, unaitwa nani?
Vance TZ inafahamika kwa mitaa hii hapa.
Okay, Bwana Vance, tungependa kujua kile ambacho tungependa uwasimulie wafuatiliaji wetu hapa kile ambacho umetusimulia kwa ufupi behind the camera, kile ambacho kilikukuta miezi miwili huko iliyopita.
Yeah, ni story ambayo inachekesha, inahuzunisha. Yeah. Nilihamia mitaa ya huku kama miezi miwili iliyopita. Nimehamia, nilikuwa bado ni mgeni mgeni. Kwa nakaa naishi mitaa pale nyuma pale. Kama wiki hivi ndo nimehamia. Sasa nimetoka job, nilikuwa nimechoka, uchovu wa kuumwa, nilikuwa najisikia vibaya. Nahisi ilikuwa ni malaria, nilienda kupima. Sasa nimerudi mida saa moja moja hivi nimetoka job. Karibia na getoni kwangu nikakutana na mtoto. Mtoto wa kike mzuri, kaumbika. Alikuwa anaonekana kachoka. Kama mtu aliyekuwa kama mdada ametembea safari ndefu kweli yani. Akanisalimia pale, tukasalimiana, akaniambia, akaniuliza, anaulizia kwa mzee Juma. Sasa vile mimi nilikuwa ni mgeni, mzee Juma simpate, nikaulizia majirani pale akasema wampate. Dada nikamwambia bwana simfahamu mwenyewe mgeni. Dada akaniomba maji ya kunywa. Sikuwa na iana. Nikamletea maji pale, akanywa, akaniomba kupumzika. Sasa sikuona haja yeye kupumzika nje kwenye giza nene, wakati mimi geto lipo, taa lipo, kila kitu. Nikamruhusu aingie apumzike ndani.
Na kwa muda ule ilikuwa ni mida ya saa ngapi sasa baada ya huyo binti kumruhusu apumzike ndani?
Tunaongelea ni kama mida ya saa 1:30 inakimbilia saa 2. Nikamruhusu apumzike kwa ndani. Sasa tumekaa pale, tumepiga stori za hapa na pale, nimemuuliza ametokea wapi, akaniambia ametokea Tegeta huko. Simkuja kumtafuta huyo mzee, ni ndugu yake sijui nini. Kanipa story nyingi pale. Sasa nikamuuliza umekula, akaniambia sija. Nikaenda kumtafutia chakula nikamletea. Sasa kipindi anakula ikabidi mimi nitoke niende nikamuulizie nini? Nikamuulizie huyo mzee Juma kwa sababu aliniambia anakaa nini? Anakaa maeneo hayo. Nimetoka. Kena nikaulizia huko, nikaulizia geti la jirani. Mshikaji akaniambia kulikuwa na mzee mmoja alikuwa anaitwa mzee Juma. Sasa tukaenda mpaka hapo. Ilikuwa ni nyumba ni pale mbele kwa pembeni tu aliponielekeza huyo mzee Juma. Sema siku hizi ameshahama kwa sababu nilikuwa ni mgeni. Sikuwa namjua. Basi tukaenda kamuita yule mzee. Nikamuita yule mzee. Mzee akaja, nikamwambia una mgeni wako kama amechoka. Nikaja naye pale. Tukafika pale. Sasa mimi naenda kumuita, siwezi nikaruhusu yule mzee akaingia. Nilikuwa naenda kumuita yule mgeni nije nimuonyeshe yule mzee. Kaingia ndani. Naingia ndani nakuta chakula dada jala. Alafu simuoni, nikiangalia viatu nje naviona. Nikahisi kwa sababu nyumba ambayo nilikuwa nimepanga hapo kati, hiyo nyumba ambayo nimepanga ina nanili, inachokwa ndani. Nikahisi yupo nini? Yupo msalani ama chooni ya. Kama nimemgoja pale. Lakini cha kushangaza naona hata viatu vya chooni vipo pale mlangoni, vya nje vipo mlangoni. Nikahisi labda nikaenda kuangalia mpaka cha nje, nikambidi nitoke niende nikaangalie choo cha nje, lakini sikukuta chochote. Kanitia mashaka. Nikaanza kuangalia mali zangu, labda dada ameamua aondoke labda na mali zangu, lakini kila kitu cha kwangu kipo sawa. Sioni kitu chochote, chakula jana, kila kitu kipo sawa. Nikatoka kwa pressure, viatu viko nje, kila kitu. Nikaja nikamwambia, nikakaa na yule mzee nikamwambia bwana, kulikuwa na mgeni hapa na mimi hivi, nikamuelezea situation niliyokutana naye kila kitu. Mzee, Mzee akaniona labda, akaniona kijana vipi, na kwa sababu nilikuwa ni mgeni, hakuna mtu ambaye amenizoea, wote wakanichukulia hivyo, wakaachana na mimi. Sasa ile kitu nikakaa ndani pale, nikakaa nikafikiria, nikasema inawezekana vipi mtu anaondoka, hajaondoka labda na kitu changu, tuseme labda ameondoka na pesa, ameondoka na nini, hajaondoka na kitu chochote, inawezekana vipi?
Na pengine kwa muda huo ulijaribu kufungua labda huo mlango wa washing room, labda kupush kujua kwamba umefunga kwa nje au kuna mtu mle ndani?
Nilianza kufungua choo cha ndani ambapo viatu vyake vilikuwa ni nje, kwa sababu unapoingia choo cha ndani vile viatu vilitakiwa viingie wapi? Visiwepo pale, lakini vilikuwepo nje. Sikukuta mtu, ikabidi nikaangalie vyoo vya nje, na penyewe sikukuta mtu. Wapangaji wenzangu tumepanga kama wawili pale, wawili mpaka watatu sasa kipindi hicho tulikuwa wawili, akaongezeka watatu. Na wenyewe walimuona yule dada alivyoingia, lakini hawakumuona atoka. Kile kitu kilikaa kilichoshangaza sisi watatu, lakini kwa wengine walikuwa wananiona na walikuwa wanatuona kama, ikabidi niingie ndani nitulie, nikakaa. Kanipa stress sana, yani nikaanza kufikiria hicho kitu, nikaacha kufikiria mambo mengine mpaka ile ugonjwa ukakata. Unajua mpaka ugonjwa unakata. Ugonjwa nikahisi kama umepotea. Nikawa naona kama mazingizongo. Nimekaa nimetulia pale, nasikia kitu kama nyuma kinagonga nyuma ya dirisha langu. Kahisi labda watoto, lakini nikasikia tena kishindo. Ikabidi nizime taa nichungulie taratibu ni nini. Nikachungulia taratibu, nikachungulia. Sasa nikamwona yule binti yupo pale, lakini akawa kama ni wa ajabu, yani sura ni ya
Kwa kipindi hicho ulikuwa uko ndani au ulikuwa uko maeneo gani?
nipo ndani sebleni pale, nimesikia kishindo nyuma ya dirisha langu yani. Ikabidi nichungulie, nizime taa nichungulie kwenye kile kidirisha changu. Ndo nakutana yule. Sidhani kama aliniona. Sidhani kama aliniona kwa sababu nilifungua kidogo sana. Sura nikala muona yule dada, lakini chini naona tofauti kabisa, ni tofauti. Kikanipa pressure, yani nikajikuta kama nimedondoka.
Pengine ni tofauti gani ambao unauzungumzia kwa huyo binti ambao uliuona kwa usiku ule?
Tofauti na mwanzo nilivyomuona. Alikuwa ni kama wajabu, mweusi, mrefu. Yani anatisha, alikuwa anatisha. Kilinifanya nikapata pressure. Nikajikuta nimedondoka pale. Sikuzimia, lakini kama akili ilikuwa imetoka. Ya, ilikuwa imetoka. Kama akili ilipotea kabisa. Lakini baadaye kama dakika 3 dakika 4 nakuja kuna nili, kama akili inarudi, namuona tena yule dada kakaa pale.
Ndani na maana.
Kakaa sebuleni na taa imewashwa. Ile kitu ikanipa pressure. Ikabidi tu nimwambie dada, yule mzee Juma nini, sijampata. Sijampata. Akaniambia haina shida. Kwa hiyo tunafanyaje? Dada hakutaka tena kutoka. Akaomba alale pale pale. Sasa sikutamani alale pale pale na mimi kwa sababu nilikuwa na ile hofu. Nishasikiaga mastori ya majini huko. Nishasikiaga mastori ya nini. Sikutaka ajue kama nini nimemshtukia. Unaweza ukapigwa hata upofu. Palivyokucha nililala. Palivyokucha tukaamka salama.
Yaani ina maana mlilala pamoja na huyo binti humo ndani?
Yeye alilala kitandani, mimi nililala chini, lakini usingizi sikupata kabisa huo usiku. Na mimi sikutaka kuonyesha kama nimemshtukia kwa sababu, lakini nilihisi ni pepo, sijui ilikuwa ni jini lile. Siwezi kulisimulia, yani siwezi nikasimulia, lakini kwa vile nilivyoona mimi Kama pepo. Palivyokucha dada nikamwambia aendelee na safari ya kumtafuta, lakini nilikuwa namuona kama hataki kutoka tena, hataki kuondoka, hataki kutoka, hataki kuondoka. Nikajaribu kumtoa nini, labda kumlazimisha atoke, lakini hakutaka kutoka.
Kwa kuwa ulikuwa umemshawishi na sijui ulitumia nguvu au vipi. Pale mtaani kunakuwa na wajumbe, pengine ukuchukua hatua ya kwenda kwa mjumbe labda kwenda kushtaki labda kuna mtu ambaye japokuwa ni makosa, lakini ukushawishika kwenda labda kwa mjumbe kumwambia kwamba kuna mgeni ambaye nilimkaribisha bila ridhaa, lakini anagoma kuondoka nyumbani kwangu.
Kwa yale mazingira ambayo nilimuona yule binti usiku, hata unaweza ukaenda kwa mjumbe, mjumbe asisaidie kitu chochote. Unaweza ukaenda kwa mjumbe akakutoa, akamtoa ndio mchana, ukashangaa usiku amerudi, inakuwaje? Kwa hiyo maamuzi pale, nilikuwa nimelipa kodi, ilikuwa ndo mwezi mmoja, yani mwezi mmoja ulikuwa umekatwa, ndo ulikuwa unaingia wa pili. Nililipa miezi 6. Nilienda jobu, nilivyoenda jobu, nilivyorudi nikakuta yule dada alifanya kila kitu, lakini mimi ile pressure. Kesho yake sikurudi nyumbani, sikupata ile nguvu ya kurudi nyumbani. Kesho yake tena sikurudi. Kila nikipiga simu nikiwapigia washikaji wananiambia yule dada yupo, yupo, yupo. Ilibidi nipuuzie vitu vyote. Ilibidi nipuuzie vitu vyote, nikahamia mtaa mwingine. Baada ya miezi mingapi, siwezi kunanili yule dada alielekea wapi na vitu vyangu vingi.
Kwa ina maana ulikuwa kama umemsusia chumba hivi.
Ilibidi nimsusie chumba kwa mazingira niliyomuona yule dada.
Na toka uhame hapo ulipokuwa unaishi mpaka sasa una miezi mingapi, na ukujaribu kuwatafuta wale majirani zako kuwauliza kipi kinaendelea pale nyumbani?
Nilitafuta, lakini story alizokuwa ananipa, alikuwa anaishi anakaa pale, alikaa wiki mbili, ambavyo kuona na yeye alileta gari akabeba kila kitu akaondoka, kwa sababu hawakuweza kumzuia, labda walihisi ni mtu wangu nini, lakini kila kitu najua mimi, najua kwa nini niliamua nimuache yule binti.
Pengine kwa kumalizia, una ushauri gani kwa vijana ambao tunakuwa tunakumbwa na tamaa au kunakuwa na roho fulani vya huruma, pengine sometimes haitakiwi uwepo? Una ushauri gani kwa vijana kama hao?
Kusaidia inabidi tusaidie watu, tusaidie watu, lakini watu wengine unawasaidia ni hatari sana. Kwa ushauri wangu kwa vijana, tuache tamaa, tuache tamaa. Sometimes na mimi labda niliingiwa na tamaa kwa sababu nilimuona ni mzuri, nilimuona nini, nikamkaribisha ndani ili baadaye nimforce nile yale mazingira yetu. Lakini baada ya matukio kama hayo, ile kitu sitaki tena, sina tamaa hivyo.
Mimi nikushukuru sana. Ulisema unaitwa nani hivi?
Naitwa Vance TZ, wananifahamu Kitai Vance TZ.
Asante sana Vance TZ.